Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Januari 5, siku ya Jumapili. Mada ya leo inasema upendo wa Mungu wa milele. Maandiko yako wazi, Mungu anampenda kila mtu. Aya maarufu zaidi ya maandiko, Yohana 3 aya 16, inatangaza ukweli huu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Soma Zaburi sura ya 33 aya 5 na Zaburi 145 aya 9. Aya hizi zinatufundisha nini kuhusu jinsi fadhili, huruma na rehema za Mungu zilivyopana? Wengine wanaweza kufikiri kwamba hawapendeki au kwamba Mungu anaweza kumpenda mtu mwingine yoyote lakini si wao. Hata hivyo, Biblia inatangaza daima kwamba kila mtu anapendwa na Mungu. Hakuna ambaye Mungu hampendi, na kwa sababu Mungu anampenda kila mtu, anataka pia kila mtu aokolewe. Soma waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya 9, waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya 2 aya 4 na Ezekiel sura ya 33 aya 11. Maandiko haya yanatufundisha nini kuhusu shauku ya Mungu ya kumwokoa kila mtu? Aya baada ya Yohana 3:16 inaongeza, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yohana 3:17. Kama ingekuwa ni uamuzi wa Mungu peke yake, kila mwanadamu angekubali upendo wake na kuokolewa. Hata hivyo, Bwana hatalazimisha upendo wake kwa yoyote. Watu wana uhuru wa kukubali au kukataa. Na ingawa wengine wanaukataa, Mungu haachi kuwapenda. Katika Yeremia sura ya 31 aya 3, anatangaza kwa watu wake, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mahali pengine Biblia inafundisha tena na tena kwamba upendo wa Mungu hudumu milele. Tazama kwa mfano Zaburi ya 136. Upendo wa Mungu haukomi kamwe, ni wa milele. Hili ni gumu kwetu kuelewa kwa sababu mara nyingi tunaona ni rahisi kutowapenda wengine, sivyo? Hata hivyo, ikiwa sisi kama mtu mmoja mmoja tungeweza kujifunza kupata uzoefu wa uhalisi wa upendo huo, yaani kujua sisi wenyewe upendo wa Mungu, tungeweza kuishi na kuwatendea wengine kwa namna tofauti iliyoje. Ikiwa Mungu anampenda kila mtu, hii ina maana kwamba ni lazima awapende baadhi ya watu wanaodharauliwa kiasi, kwa sababu kuna watu wengi kwa kweli wanaodharauliwa. Upendo wa Mungu kwa watu hawa unapaswa kutufundisha nini kuhusu jinsi tunavyopaswa kutafuta kuhusiana nao pia? Hii ni Januari 5, siku ya Jumapili, mada ikisema upendo wa Mungu wa milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.